Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja, akaniambia sasa wale watu wengi namna ile unawahudumiaje? Nikamwambia ibada ni sherehe, mwenye hiyo sherehe ni Bwana Yesu, na hawezi akaruhusu watu 10,000 kwenda mbele ya buffet bila yeye kujiridhisha chakula cha watu 10,000 kinapatikana. Kwa hiyo wingi wa watu ni wingi wa mafuta na neema juu yao. Mpaka Mungu akuletee wewe mimi, anajua ameshanipa vitu vyako. Ndio maana mimi sihitaji kumsukuma Mungu. Leo ni ibada, ni tenda Bwana. Mpaka akulete kwenye buffet hii ni Mungu wa bajeti. Bajeti yako iko hapa. Na for you to believe, ili uamini kwamba Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya maelfu haya na kwamba hawezi kuleta maelfu bila kuachilia kwanza mafuta ya maelfu. Nataka uelekeze mikono madhabahuni. Ninaomba mimi nisiombe ili msije mkasema ni maombi yangu. Mimi nitanyosha mkono kama Musa, na yeyote ambaye mbele yake kumekuwepo na kizuizi kikubwa kama bahari ya Shamu. You see what is happening? We are not praying. See what is happening? Angalia kule. Nimesema elekeza tu mkono madhabahuni na mimi ninyoshe mkono. You see what is happening? See what is happening around? Mungu kama ameniletea watu 15,000, anajua hayo mafuta yanapatikana. So I don't need to shout. Nasema nanyoosha mkono tena ulio bora kuliko fimbo na mkono wa Musa, kwa sababu ni agano lililo bora. Sasa kila bahari, yamkini wewe sasa bahari yako ya Shamu leo ni ukuta, ni vizuizi. Wala tusiombe. Nataka tujiridhishe, hivi Mungu yuko hapa au jamaa ametuita tu? Hakikisha umeinua mikono yako miwili juu. Be very sensitive. Malego zabaradiata.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.